Msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, popote ulipo na kusalimu, hujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Siku ya leo ama jioni ya leo, ningependa tuweze kuendelea na lile fundisho ambalo nilisema nitalileta, fundisho ambalo linaonyesha namna tunaweza kujenga nyumba zilizo mfano wa mbingu ndogo. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa, kabla sijaleta fundisho hilo, ningependa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, sema nasi kupitia kwa neno lako. Takasa midomo yangu ninapolinena neno lako, nilinene ama nilinene kama mapenzi yako yalivyo, nisiyanene yaliyo yangu, ila niyanene yatokayo kwako, ambayo yatasaidia msikilizaji pamoja nami. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, jioni ya leo ningependa kuleta fundisho kupitia kwa wimbo uliotungwa karne ya 18. Ni wimbo ambao unaimbwa na makanisa mengi ya Kiprotestanti, hasa yale ya zamani. Wimbo wenyewe unasema ya kwamba panapo pendo, na kwa Kiingereza umeandikwa there is beauty all around, ama nyimbo zingine za Kiingereza wameandika kama love at home. Wimbo mpendwa, nitajaribu kuimba kwa lugha ya Kiswahili na ikiwezekana pia nitaimba kwa lugha yangu ya Kimeru, maana nilitafsiri wimbo huo kutoka kwa lugha ya Kiswahili. Nitawimba. Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. Furaha nyumbani panapo pendo, hakuna machukizo panapo pendo. Chakula ni kitamu, mashamba yasitawi, maisha ni kamili panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. Hata mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu. Macho yanapendezwa na viumbe vya Mungu, naye Mungu Kuona panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo. E Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwapo pendo nyumbani. Nitakawa salama, sitavifanya dhambi, nitabariki watu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo. Msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, nashukuru Mungu maana aliniwezesha kutafsiri kwa lugha yangu ya Kimeru. Hebu niweze kuimba wimbo huo, ndio pia Wameru, ingawa wanajua Kiswahili, wasikie pia wimbo huo ukiimbwa kwa Kimeru pia ni mtamu. Into bionthe bibiega aria kuri wendo, mateta jationora aria kuri wendo. Thiri ona kugwirua biretagwa ni wendo, ntuku cionthe ikugwirua aria kuri wendo. Kwendana igo kwega, ntuku cionthe ikugwirua aria kuri wendo. Gukagia na kugwirua aria kuri wendo, mateta jationora aria kuri wendo. Miunda yoyo urite irio bia kuria ni bibiega, uturo ni bubwega aria kuri wendo. Kwendana igo kwega, ntuku cionthe ikugwirua aria kuri wendo. Aturi ba igoro ibagwiragua riria bona wendo nja ona kugwirua. Methone ya wiragua ni ombi bwa Murungu, kinya we niagwiragua kwona wendo nja. Kwendana igo kwega, ntuku cionthe ikugwirua aria kuri wendo.
We Jesu mpethia waku nturage nagwe, utumbithie tuture turi na wendo. Ngaturaga mayiga na nticokera meya, tukatharima gwa igwe twaturia wendo. Kwendana igo kwega tuko cionthe ikogwerua aria kuri wendo. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, napenda kusema ya kwamba wimbo huu ulitungwa karne ile ya 18 na mtu ambaye alikuwa anaitwa Hugh Kitoni. Hugh Kitoni alisaliwa katika nchi ya Marekani, mji uitwao New York. Wimbo huu aliutunga kutokana na jinsi alivyoona wazazi wake jinsi wanavyompenda. Akapendezwa kuona namna wazazi wake wanavyopendana, jinsi pia wanampenda. Akajiliwa na roho, ama roho akamvuvia, akampa maneno haya aliyotunga wimbo huu, maana pasipo roho mtu hawezi kupata maneno ya kujenga moyo kama haya. Alipoangalia pia jinsi Mungu anavyopenda wanadamu na jinsi Mungu anavyovutiwa kuona watu wapendanao, akawa na moyo wa kutengeneza wimbo ili akumbushe wanadamu wenzake ya kwamba hata Mungu anafurahi kuwaona watu wakipendana. Mpendwa, nataka niseme ya kwamba katika wimbo huu tunaona akieleza namna Mungu wa mbinguni alivyo na upendo, na upendo huo wake unawaangalia watoto wake na anafurahia kuona watoto wake na anatabasamu, anafurahia akiona watoto wake. Sitaki nieleze mengi kuhusu mtu huyu, lakini nataka niseme ya kwamba karne hiyo hiyo ya 18 kuna mtu pia alipendezwa na wimbo huo. Mtu huyu alikuwa anaitwa David O. McKee. Mtu huyu pia alikuwa ni mwalimu wa kufundisha mambo ya Mungu na alikuwa ni president ama kiongozi wa kanisa liitwalo Latter Day Saints. Yeye akasema ya kwamba kutokana na vile pengine alisikia wimbo huo akivutiwa na hiyo wimbo na namna pia wimbo huo ulivyomfundisha, akayanena mambo yafuatayo. Akasema ya kwamba nyumbani, wapi? Nyumbani ndio mahali bora, nyumbani ndio mahali bora, nyumbani ndio mahali bora pa kufundishia watoto. Nyumbani ndio watoto wanaweza pata mafunzo maalum ya kuwasaidia katika maisha yao. Mfano wake akasema, nyumbani ndio watoto wanaweza kufundishwa wakajua kweli ni nini, wakajua kweli ni nini. Ndio. Na akasema ya kwamba nyumbani ndipo watoto wanaweza kufundishwa heshima, kuwa na heshima. Na pia akasema nyumbani ndipo watoto wanaweza kufundishwa maadili mema. Ndio. Akasema pia nyumbani ndipo watoto wanaweza kufundishwa kuwa watu wa kiasi, watu wa self control, watu wa kuwa na kiasi. Ndio. Na akasema ya kwamba nyumbani ndipo watoto wanaweza kufundishwa kuwa waaminifu. Hata mtoto akikua akiajiriwa kazi mahali, mwajiri wake au mbosi wake anaweza kumwamini. Ndio. Na ndipo pia wanaweza kufundishwa namna ya kufanya kazi kwa uangalifu, namna ya kuwa na bidii katika kazi. Ndio. Sasa mtunzi wa wimbo huu ambaye nimesema kwamba anaitwa Hugh Nakitoni, Baada ya kutunga wimbo huu hakuweka kwenye kitabu, kama vile ambavyo mara nyingi tunaimba nyimbo ambazo zimeandikwa katika vitabu. Hakuweka. Lakini kuna shirika la kikanisa ambalo linaitwa American Sunday School Union. American Sunday School Union wakachukua wimbo huu wakauandika kwenye kitabu kiitwacho American Sunday School Handbook. Na wimbo huo ulichapishwa mwaka wa 1860. Sasa mpendwa, ningependa niseme ya kwamba nikisema tu kwa kifupi juu ya wimbo huu ni ya kwamba mtunzi wa wimbo huu anasema ya kwamba vitu vyote vinakuwa sawa wakati ambapo pana upendo. Yaani kama kuna upendo nyumbani, kila kitu kinakuwa sawa, hakuna kitu kinaweza kuwa na kasoro. Na pia akasema ya kwamba pale ambapo pana upendo pana sauti tamu. Wale wapendanao wanazungumziana kwa sauti ya utamu, hakuna makelele, kunakuwa na amani. Anasema hivyo, pale ambapo pana upendo nyumbani kunakuwa na amani, hakuna makelele, na siku zote zinakuwa salama, hakuna woga, hakuna wasiwasi, hakuna ya mama kujisikia kwamba anataka kutoka kwa boma lake aende kwa wazazi au kutoroka. Hapana, kunakuwa salama. Ndio akasema, chorus inasema panapo upendo siku zote ni salama, panapo upendo. Anasema fungu la pili, furaha iko nyumbani pale ambapo pana nini? Pana upendo, hakuna machukizo, hakuna kuchukisana. Ndio. Na anasema chakula ni kitamu. Naona wakati mwingine kama watu wamechokozana, hata chakula hakiwi kitamu. Na utakubaliana nami ya kwamba watu wanaweza gombana, mmoja akalala na njaa, yani akakosa kula akalala na njaa, chakula hakiwezi kuwa na utamu. Lakini kama kuna furaha, hata kama chakula hakijakaangwa kinakuwa kitamu. Pale pana upendo, hata kama chakula hakina chumvi kinakuwa kitamu. Kumbe upendo unaweza kufanya kila kitu kuweza kuwa na ladha. Anasema tena ya kwamba hata mbinguni juu kunakuwa na furaha. Wakiona nini? Wakiona watu wapendanao. Na anasema tena kwamba macho yanapendezwa, macho ya Mungu, macho ya Yesu, macho ya Roho, macho ya malaika yanapendezwa yakitazama nyumba zenye kupendana. Kumbe tunaweza fanya mbingu ifurahi kwa sababu ya kupendana. Kumbe tunapokosa kupendana tunafanya mbingu kutokuwa na furaha. Lakini akasema pia ya kwamba naye Mungu huona panapo pendo. Mungu anaona pale pana upendo, anaona. Usijidanganye wakati mnachokozana, mnapigana, mnagombana, mnaamua kuachana, mdhani kwamba hamuonekani. Mungu anawaangalia. Sasa nikijua Mungu ananiangalia, nitakuwa na tahadhari kubwa sana nidumishe upendo ambao unazaa furaha, upendo ambao unazaa amani. Lakini mwisho akasema, Yesu niwe wako, niwe wako kabisa, ndipo patakuwapo pendo nyumbani. Nitakaa salama, sitafanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo. Ya kwamba Yesu ambaye anasema katika Yohana sura ya 15, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kienda fungu la pili anasema kila tawi lisilozaa analikata, lakini lile linazaa linabarikiwa, linawezeshwa kuzaa zaidi. Tunahitajika kuwa ndani ya Yesu. Pasipo Yesu furaha kamili haiwezi patikana. Lakini pale pana Yesu pana furaha kamili. Kwa nini? Maana Yesu alisema ya kwamba tukisha kumpokea atatupatia kipawa cha Roho, na huyu Roho, Wagalatia 5 fungu la 22 inasema ya kwamba tunda la Roho ni amani, furaha. Matunda 9 yameorodheshwa pale. Ninahitajika kumpokea Yesu. Unahitajika kumpokea Yesu. Ndipo Yesu huyo atakupa Roho. Huyo Roho atakupatia tunda la upendo na furaha na amani na hayo mengine yote. Mpendwa, kabla sijaingia sehemu ya pili, nataka nikumbushe wewe ya kwamba maneno haya ambayo ninafundisha nikiweka kwa video. Yanaingia kwa video ili yakishaingia kwa video niweze kutuma kwenye channel ya YouTube yangu. Ndio pengine kama baada ya kufundisha, kama utasahau, unaweza kwenda kwenye channel ya YouTube yangu utafute jina Pastor Mutuma Senior. Ukitafuta jina hilo mafundisho utayapata. Utayapata mafundisho hayo. Lakini pia ukitaka kuendelea kujaona na kujaona mengine mengi, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe. Lakini mpendwa, Kabla sijaingia kwenye sehemu ya pili, sehemu ya pili ni ya nini? Sasa nataka tuangalie tuone nayo Biblia inasemaje kuhusiana na mambo haya. Na je, huyu mtunzi wa wimbo huu kuna fungu alisoma kwa Biblia ambalo lilimuongoza kutunga maneno haya? Hayo nataka tuangalie kwenye sehemu ya pili. Lakini kabla hatujaingia kwenye sehemu ya pili, naomba ushirikiane nami tuombe ili Mungu atuandae kuingia kwenye sehemu ya pili, tuweze kuelewa Biblia inashaurije kuhusiana na mambo haya. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nashukuru kwa yote ambayo nimeweza kunena nikiongozwa na Roho wako. Sasa kabla hatujaenda kwenye sehemu ya pili, ninaomba Baba, Roho huyo huyo anitumie ili tuingie sehemu ya pili, tuangalie tuone, je, Biblia inasemaje kuhusiana na mambo haya? Na mtunzi wa wimbo huu, je, kuna fungu lolote alisoma kwa maandiko ambalo lilimpa uwezo wa kutunga maneno haya? Basi Baba, ninakusihi uweze kuniongoza nikiingia sehemu ya pili kuelezea hayo. Roho wako aeleze akiwa ndani yangu niweze kuelewa, na msikilizaji mpendwa wa Tuliza FM aweze kuelewa kwa njia ambayo itamsaidia kuwa na furaha na kujenga nyumba yenye furaha na amani. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Najua msikilizaji mpendwa utaniwia radhi mpaka niende sehemu ya pili.